Taarifa hapa.
Tumewasiliana nao kwa kule kwamba
Mimi sitaki Kiswahili kingine brother. Ndio maana tangia saa 1 niko site. Nataka taarifa ya mradi. Progress report mpaka leo. Haya mambo kuniambia si tumewasiliana na mtu ameenda wapi, sitaki hiyo biashara kuisikia. Yaani sitaki kusikia biashara hiyo. Kosata siku wapi mradi? Kosata siku wapi? Kosata siku wapi mradi? Wewe sina kuuliza sasa na kaimu idara.
Naam.
Hiyo swali ni ya wilaya, ni ya kwako, nakuuliza wewe. Kosata siku wapi?
Mkuu, hao watu wote niliongea nao kwa tunakuja huko.
Fundi mkuu yuko hapa anayejenga hapa.
Fundi yuko wapi?
Nataka watu wote hapa.
Muite fundi aje.
Mama nadhani mchezo tunafanya hapa. Yaani kuanzia asubuhi ratiba ipo. Nyie mnachukulia poa eh?
Ratiba tumesha nao ratiba kuanzia usiku.
Hapa hatutatoka. Mlipaswa hii logistics kuitengeneza vizuri. Tunapofika hapa tunafanya haraka tunaondoka zetu. Nataka consultancy awe hapa. Hapa kuna mkandarasi au ni force account.
Hapa ni force account.
Fundi mkuu anayepewa hii kazi awe hapa. Na mfawidhi mnasema anaumwa, anaye kaimu nani?
Mwambieni aje. Yupo muuguzi mfawidhi.
Asogee hapa, nataka majibu. Nataka taarifa hapo kwa bosi wako, nataka taarifa ya mradi hapa. Kupata progress report ya hapa kinachoendelea kabla tujaanza ukagua. Kwa sasa ndiko wapi? Unajua nitawatandika, nitawapiga pingu nyinyi wote hapa. Wale maskari wako wapi? Hebu nitoe maskari waje hapa. Nani wewe? Nitie maskari waje hapa. Macheza na mimi nyinyi wote mtakula pingu idara nzima hapa. Yaani kuanzia jana nimetoa taarifa jana jioni saa 10 kwenye kikao. Nikaelekeza jana jioni saa 10. Nikasema leo nitafanya ziara kuja hapa. Hapa nimekuja tena saa 10. Almost saa 12. Alafu nafanya mchezo hapa.
Mkuu aulize kama hatukuwasiliana nao.
Report, nataka taarifa sasa hapa. Nataka taarifa hapa, progress report ya huu mradi. Hakuna. Mtaenda kulala ndani leo, mtatoka kesho. Najua weekend waga mtawatoa watu lock up. Mnatoka Jumatatu. Na mimi ndio mwajiri. Hamna ripoti.
Ripoti imeandaliwa lakini wanasema huyo aliandaa.
Hebu kamata hawa, wote chukua hawa. Wote hawa, chukua hawa wote. Chukua wote hawa. Wote hawa, wote afya. Na wewe mama nendeni, wote. Wote nendeni. Oji afya, wote achukua hao. Beba na huyu. Peleka hao. Peleka hao, nenda nao wote hao. Mimi sifanyi mchezo hapa. Wewe unamwacha nyuma kwa nini wewe mama? Nenda nao wote. Mimi sifanyi mchezo hapa. Kuanzia jana saa 10 tumeelekeza hapa. Tutatembelea miradi hii, tukute taarifa kwenye miradi. Utumishi toa gari moja wapande hao wote. Tadilio kuanzia kesho. Bora tukosee, tumeshafanya maamuzi. Kwa hiyo tunakuja kusiku kupiga picha. Atuingie tuangalie kinachofanyika hapa. Oh. Hapa naita fundi, mbona hujaitika?
Nilikuwa kule juu kwenye
Hujajua kama tunakuja?
ndio napata taarifa sasa hivi mkuu wangu.
Njoo. Kamanda! Wewe kamanda, muunganisha na huyu. Nenda huko. Muunganisha na huyo. Hivyo wakati tunakuja hapa ilikuwa hamna floor hizi. Ilikuwa hakuna eh? Ilikuwa alafu eh?
Jifunza nini kwa muda mfupi huu?
Tumeumia kisaikolojia.
Eh?
Kisaikolojia tuliumia.
Mlitakiwa kwenda mle? Mlitakiwa kufanyaje? Wakati mimi nafika hapa na timu yangu.
Timu yote ilitakiwa iwepo hapo. Ile ambayo itakuwa.
Next time sirudie. Mnanielewa? Next time sirudie. Yaani msinijaribu mimi kwenye kazi ambayo Mheshimiwa Rais kanipatia. Tunapokubaliana kazi tufanye kazi. Tunapokubaliana muda tufanye kazi kwa muda. Sasa leo nimekuja, nimewapa tu mfano, nimewaweka pale mmetoka. Hiyo ni mfano tu mdogo nimetoa. Lakini next time nitawapeleka kwingine kabisa. Tunapanda mpaka huko juu ndio wanatokea consultants, ndio wanatokea bwana mdogo, eh? Ndio nasema kwamba mpigia huyu.
Hapana, sio.
Ni nani?
Katibu wa hospitali.
Ndio kwa na taarifa. Mnashindwa kuwa na proper arrangement ya kazi zenu. Mnajua mkurugenzi anakuja, hampo. Fundi leo tunakutafuta huko kule juu. Unajua sisi tunakuja hapa. Brother, tusijaribiane. Msirudie tena hii kitu. Mnanielewa? Tunapokubaliana jambo mfanye kama makubaliano tuliofanya. Nataka pakamilike hapa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anapiga kelele kila siku. Mkuu wa wilaya anapiga kelele. Mimi wajuzi na miezi mitano hapa. Nahangaika jengo liishe wananchi wapate huduma. Lakini mnaingia na kutoka tu. Sisi kwa hivi kuandaa hii taarifa hii nakuja kutusomea inataka muda gani? Mimi nataka taarifa tu. Progress report ya project basi. Ametoka, tumpigie simu. Hiyo biashara ya Kiswahili sitaki mimi. Mimi Arusha nimekuja kufanya kazi, sina jambo jingine. Tuwe serious kwenye mambo ya msingi. Basi. Yaani mimi na nyinyi tunakutanishwa na kazi. Basi hatuna engagement nyingine yoyote ile. Tunapokubaliana kwenye kikao, wewe jana tumekuwa kikao wote mpaka usiku saa 4. Nimesema kesho asubuhi naanza ziara saa 2:30 kwenye miradi ifuatayo, nikataja 1 2 3 4 5 6. Andaeni taarifa. Tumekuja hapa saa 11. Sisi morning tuko miradi mingine. Mnashinda kujipanga. Mimi mpaka niwapange. Mimi nitawashughulikia, mtapata kuona. Msirudie tena, nimewasamehe. Twendeni.